Hello, mambo vipi? Karibu katika tutorial yetu namba 4, na leo utajifunza kuhusu transformation properties tukiwa ndani ya Adobe After Effects. Na kama bado hujasubscribe, basi unaweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usiweze kupitwa na video zijazo. Sasa siku ya leo utajifunza kuhusu transformation properties. Ninaposema transformation properties, namaanisha ni zile basics za animation ya kitu chochote katika software yoyote unayofanyia animation, ikiwa ni Adobe After Effects ambao wanatumia Nuke, Cinema 4D, Blender, Premiere Pro, software yote ya animation au motion graphics, basi hizi ndo basics ambazo zinafanyika ili kuweza kupata motion. Na basics hizo ni property hizo ni kama position, scale, rotation, opacity. Sasa unapoona animation ya kitu chochote kimetokea, basi tambua kwamba hizi ndizo basics ambazo zinakuwa manipulated ili kuweza kupata motion ya kitu. Kwa maana kuna position, kuna scale, kuna rotation, kuna opacity na dhani ndio hizo. Sasa tuende tukaangalie namna gani tunaweza tukazitumia hizi kuweza kuadd keyframes na kufanya kitu kiweze kuanimate kupitia hizi. Kwa tutorial hii utajifunza kuhusu basics za kufanya animation kwa kutumia hizi concept. Then tutorial ijayo utaweza kuangalia advanced project, ni vitu gani ambavyo tunatengeneza kwa kutumia hizi concept. Sasa bila kupoteza muda tuanze na position. Ni kwamba tunapokuwa na kitu, mfano tuchukue hii ellipse. Tukiwa na ellipse tumechora hapo. Hii ellipse tunaweza tukaimove kutoka point A kwenda point B kwa kuweza kurekodi position zake initial pamoja na final position. Ninaposema initial, maana yake ni ile point ya kwanza ambapo object inakuwepo katika space. Mfano hii ni point ya kwanza, nataka ni animate hii kitu natoka hapa kuja huku. So hapo tutahitaji position, na shortcut ya position katika timeline yetu ni P. Unapopiga P unaweza kufungua properties za position, lakini pia kama hutaki shortcuts unaweza ukaja ukafungua hapa, ukaja kwenye transformations position kama hivi inaonekana. Sasa mimi napenda kutumia shortcuts, so nita click P, then nitakuja katika t equals to 0, nita start stopwatch. Naposema na start stopwatch, maana yake kabisa, maana yake ni kwamba katika position hii ndio nimerekodi, then inapofika katika 1 second hii kitu naihamisha na ileta upande huu. So kwa namna hiyo tunaweza tukawa tume animate position ya object kutoka point A kwenda point B, lakini kwa muda wa 1 seconds. Na frame rate yetu sisi ilikuwa ni 30, so maana yake ndani ya frames 30 nimeweza kumove hii object kutoka point hii kwenda point hii. That's it. Na ni simple tu. Sasa nikihitaji kitu iweze kurudi, maana yake nitakuja mpaka sekunde ya pili, nitaweza kuirudisha mpaka hapa ilipo. Sasa ili iweze kupata precise location ambapo ilitoka, njia nzuri ni kucopy hii keyframe, Control C, na kuja hapa una paste. Kwa maana yake object yetu itaweza kwenda na kurudi. Hapo tunakuwa tume animate position. Lakini pia kama unahitaji kuloop hii animation yako iweze kuenda katika, iweze kuloop muda wote, iwe inajirudia rudia, unaweza uka kuwa duplicate hizi keyframes, lakini njia hiyo sio nzuri kwa sababu ikitokea unataka uloop object yako katika muda mrefu zaidi, maana utakuhitaji wewe uweze kucopy frames nyingi zaidi, ambacho inakuwa so professional na software inaweza ikawa ni nzito. Sasa kwa namna hiyo tunaweza tuka apply expression. Kwa maana yake nita alt click, nita click alt katika keyboard na kuhold, then nita click stopwatch. Itafunguka hizi script, nitaandika loop out hii hapa, then nitafungua semi, nitaandika ping pong. Kwa hiyo hapa animation yetu itakuwa inakwenda pamoja na kurudi kama unavyoiona, lakini tulisema kwamba tunatakiwa kutengeneza animation ambayo ni roboti. Tunachotakiwa kufanya hapa ni kuadd easy ease, kwa maana nita select frames zote, nitapiga F9 katika keyboard, nitafungua speed graph, then nitaweza ku manipulate kidogo hii graph jinsi inavyoonekana. Nataka iwe 70 kwa 70, kwamba ianze taratibu then speed iwe inaongezeka then inamaliza taratibu. Next session nitaweza kusoma zaidi the way tunavyoweza kucontrol speed graph. Hiyo itakuwa ni mahususi kwa ajili ya speed graph. Hivyo tunavyoweza kuanimate position tukiwa ndani ya software ya Adobe After Effects. So Kumbe tunaweza tukafanya bouncing animation, bouncing of the ball, tukiweza kufanya keyframing pamoja na looping. Basi bila kupoteza muda, tuenzetu katika property ya pili ambayo hii itakuwa ni scale, na tuweke background yetu control Y ili kuweza kuadd solid background. Kuna njia mbili kama sio tatu. Njia ya kwanza ni kwa kutumia shortcut ambayo ni control plus Y, then utasema BG. Hapo utachagua rangi, napenda tutumie soft white kama hiyo, then nita click OK. Hiyo ilikuwa ni njia ya kwanza. Njia ya pili, una right click katika hii area hapa, then unasema new solid, hii hapo. Lakini njia ya tatu unakuja hapa katika layer, new solid, zote zinakupa matokeo, lakini unapoweza kutumia shortcuts unatumia muda mfupi zaidi. Sasa tuende katika scale. Kimfano na hii shape hapo na nahitaji kuiscale, ngoja tu align at the center, na nahitaji kuiscale katika 1 second. So maana yake ni kwamba inapofika 1 second hapa sasa nimeanimate kutoka mwisho kwenda mwanzo. Sasa ikifika 1 second na click S to scale, nataka iappear namna hii kwamba iweze kucover artboard yetu yote. Kwa maana yake nita click stopwatch, lakini katika t equals to 0 nataka isionekane kabisa, itokee kwenye 0. Kwa ninapo animate inakuwa namna hii. Kama tulivyosema, nita select keyframe zote, nitapiga F9 katika keyboard tuweze ku enable speed graph. Then nataka mwishoni iweze kumaliza taratibu. Kwa nitapata kitu cha namna hii. Sasa hii pia tunaweza tukaloop, lakini kwa hii sitahitaji kuloop kwa sababu somo la leo sio namna ya kuloop. Somo la leo ni namna ya kuweza ku animate kwa kupitia hizi basics ambazo ni position, scale, rotation pamoja na opacity. Kwa hapo maana yake tumeweza kui animate. Sasa kama ni hivyo, tunaweza tuka duplicate hii shape zikawa shape mbili. Then unapo duplicate maana yake zote zinakuwa na keyframes the same. Ukitaka ku access keyframe katika layer una click U katika keyboard, unazi access keyframe. Nataka niweze kuzi offset in two frames. Unaposema two frames maana yake ni frame ya kwanza, frame ya pili, ndipo layer ya pili inaanza kuonekana. Maana yake nita click page down katika keyboard. Maana kuna page up na page down. Page down inatupeleka mbele two frames. One frame, two frame. Sasa nataka hii ya pili ndio iweze kutokea hapa. Then baada ya hapo hii ya kwanza nitaipa rangi tofauti na ya pili. Maybe hii ya kwanza nitaipa rangi ya orange. So nitapata kitu cha namna hii. Of course two frames hazitoshi, tuweke 5. 1 2 3 4 5. Ndio huyu wa pili aweze kuonekana hapa. Tuongeze shape ya tatu katika frames 5 mbele. 1 2 3 4 5. So nitaadi layer nyingine hapa ambayo hii nitaipa rangi nyekundu, labda red color. Then tutaenda frame 5 tena, 1 2 3 4 5. Hii nitaipa white color. So hapa tumeshafanya scale, ila hizi nyingine ni just nitafuta hii shape ya mwisho ni ile ya number 4. Of course kuna kitu nahisi nimekosea hapa, maana hapa layers zinaonekana mbili, ya tatu imeenda wapi? This is 1, this is 2, this is 3, this is 4. Okay, hii ni 4. Kwa hii nitaifanya iwe white. Kwa hiyo tutapata kitu cha namna hii. Kwa hiyo kwa kutumia scale unaweza kutengeneza kitu cha namna hii.
Hii ni kama transition, unaweza ukaitumia as a transition. Una move kutoka scene moja kwenda scene nyingine kama unafanya motion graphics. Sasa hii imetengenezwa kwa kutumia scale. Sasa hii ilikuwa ni concept ya scale, lakini tuende katika concept nyingine, tunaweza tukasema rotation. Sasa tuweke new background kama kawaida, na hii tuweze kurotate kitu kionekane, tutafute kitu ambacho kina shape maybe star. Chora star hapo, sorry nime mask kwa sababu ni select background. Ukitaka ukiwa umeselect layer yoyote hapa, then ukachukua shape ukachora na umeselect layer, kinachotokea hautochora shape bali utafanya masking ya ile shape iliyokuwepo. Kwa hiyo ili kuweza kuepuka hilo tatizo, ikiwa huhitaji kufanya masking, utajiselect then utachora control double click ili kuweza kuweka anchor point at the center. Unapofanya rotation, anchor point ni kitu muhimu sana cha kuzingatia. Na by default waga unapochora shape anchor point haikai at the center, na kinachotokea ni kwamba ukirotate object yako ina rotate kulingana na anchor point ilipo. Sasa hichi kitu kinaweza kikakuharibia animation yako. Tubadilishe kwanza rangi, maybe tuweke this one. Hichi kitu kinaweza karibu animation yako. Mimi basically nilikuwa nahitaji kitu iweze kurotate from the center of the star. Kwa unachotakiwa ni kuhold ile layer na kuhold control, ku double click ili anchor point ikae at the center. Lakini pia kuna plugin ambayo inaweza kukusaidia wewe kuhamisha hizi anchor point. Mfano anchor point ipo hapa. Kuna plugin ya Mr. Horse. Unaweza ka comment plugin nikakutumia hii plugin kwa njia ya WhatsApp. Kuna hii plugin ya Mr. Horse inakuja na features kibao, mojawapo ikiwa ni anchor point mover. Hii anchor point mover inakusaidia ku move anchor point sehemu mbalimbali za shape yako. Nikisema the center itakuja katika precise center, nikisema top itaenda top, down down, lakini kwa sasa nahitaji center. So unaweza ka comment plugin nikakutumia ka comment plugin au ukanicheki, nitaacha namba yangu ili uweze kutumia hii plugin WhatsApp. Kwa hiyo naweza nika center shape yangu, nitakuja katika alignment, horizontally center. Kwa hiyo ninachohitaji mimi ni kurotate hii kitu, lakini nahitaji kurotate in 5 seconds. Kwa maana yake hii rotation haitegemei upande wowote. So naweza nika click start stopwatch hapo, then nikija baada ya 5 seconds nikasema nahitaji kurotate katika nyuzi 360. Sorry, initial ngoja tuweke 0 na hapa 0, hiyo ndio default. So nita start stopwatch, then after 5 seconds nataka irotate 360 degrees. Kwa hiyo rotation yetu itakuwa namna hii. Lakini pia unaweza ukafanya rotation bila kutumia keyframes. Hapo utatumia expressions. Of course somo leo lilikuwa sio la expressions, lakini kwa concept hii ni muhimu kufahamu. Sasa kuna scenario inatokea tunafanya kitu, lakini katika hicho kitu ambacho tunatengeneza kuna vitu ambavyo vina rotate mpaka mwisho wa hiyo kazi yetu. Sasa tuwezi tukawa tuna copy hizi keyframes na kuzipaste, tuna copy na kupaste mpaka mwisho wa timeline, kazi itakuwa ni nzito. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya, tunaweza tuka delete hizi frames, then tuka click alt katika keyboard na ku double click rotation, then tukasema time times maybe 90. Hii value ya huku inawakilisha degrees ambazo object yako itakuwa ina rotate katika entire time, lakini pia ina affect speed. Kwa maana tuki play utaona ina rotate namna hii. Kwa maana hii ita rotate kwa namna hiyo mpaka mwisho. Hata kama nitaweka dakika 300 yenyewe ita rotate mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia nikitaka kuongeza speed naweza nikapunguza hii value, nikasema 45 degrees, speed inakuwa inapungua. Maybe naweza nikasema 15, speed inakuwa inapungua. Lakini nikisema niweke 300 maybe utaona speed inakuwa ni ya faster. That's how we can rotate objects. Na property ya mwisho ni opacity. Sasa opacity naweza nikaifanyia hapa hapa Shortcut ya opacity ni T katika keyboard. Naweza nikasema kwamba wakati object inaanza kurotate, opacity inatakiwa ionekane 100, lakini inapofika 1 seconds opacity inapotea, inakuwa 0. So nikistart stopwatch na nikaplay napata kitu cha namna hii. That's how opacity inavyokuwa, na ikifika 2 opacity inarudi. Kwa maana nita copy frame ya kwanza, nitakuja kuipaste huku mwisho, so nitapata kitu cha namna hii. Lakini pia katika issue ya opacity pia unaweza ukaloop chochote, unaweza ukaloop. Maybe let's loop, lakini looping yenyewe inavyotaka looping mara nyingi inahitaji 2 points. Kwa hiyo ya mwisho tunaweza tukaidelete. Unaposema una loop kitu, maana yake una loop frames mbili, initial to the final. Kwa hiyo unahitaji ku create 2 frames then una loop hicho kitu. Kwa hiyo hapa naweza nika click Alt T then nikasema loop out, nikaadi ping pong, then tukapata kitu cha namna hii. This is how looping of the loop inavyofanya. Na hii ndio ilikuwa tutorial yetu ya leo. Very simple, very basics. Lengo letu tuweze kufahamu basics za kufanya animation. So project ijayo tutaweza kuangalia ni vitu gani ambavyo tunaweza tukavitengeneza kwa kutumia hizi concept rahisi tu za animation. So kama huja subscribe basi subscribe na uweze kubonyeza alama ya kengele usiweze kupitwa na video ambazo zinakuja.